Namshukuru Mungu, asante. Namshukuru Mungu kwa kufika salama na tumetoka salama, ingalau bahati ilikuwa ya kwetu kwamba tumekosa magoli mengi sana, lakini inshallah tukirudi nyumbani, basi naona tukijikaza tunaweza kuwafunga mengi tu.
Umekuwa mchezo wa aina gani mkianza hatua hii mkiwa ugenini?
Na?
Umekuwa mchezo wa aina gani mkianza hatua hii ugenini?
Hapa kipindi cha kwanza mwalimu naona alipanga kwamba kwanza tuwasome, alikuwa hawataki kuweka wachezaji wa kushambulia sana. Kipindi cha pili ndio wakabadilika na kuanza, na ukiangalia kipindi cha pili Simba labda amecheza 70% kuliko Power Dynamos.
Ulivyokitazama kikosi cha Simba kwenye michuano ya klabu bingwa, upi utabiri wako?
Klabu bingwa nahisi timu itapata mazoea, wanakaa pamoja na tutaweza kufanya vizuri. Mwanzoni niliona shida kidogo, lakini baadaye nikaona ni sawa.
Goli hizi mbili za ugenini ni faida kubwa kwa Simba.
Ni goli za kutosha, maana unaweza katoka bila bila, unaweza katoka moja moja, na kwa Simba hii ambayo tunayo sio ya kutoka draw, ni ya kushinda. Bahati mbaya ile goli la pili kwa upande wetu tumefungwa, basi imetokea, tusijui imetokea vipi, lakini tusingefungwa basi tungeweza tukashinda hii mechi, maana wakati ule tulikuwa tuna stimu ya kushambulia sana.
Ayub ameanza leo kwenye kikosi cha Simba, golikipa mpya. Yapi maoni yako kwenye kiwango chake siku ya leo?
Amejitahidi, lakini ndio hivyo, bahati mbaya. Na lawama kwa kipa kila siku inakuwaga muhimu. Forward anaweza kakosa magoli 4, lakini kipa akafungua moja tu, lawama zote zinamwamia kipa. Kwa hiyo bahati mbaya, angalia namna kuweza kurekebisha.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wamesafiri kutoka Dar mpaka hapa kuja kutazama mechi hii?
Kwanza nawashukuru sana mashabiki, imeonekana kama sisi tuko wengi hapa, lakini naomba waliobakia kule waje kuipokea timu ili wachezaji naye wapate nguvu.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.